Kunani kwenye dawati la spoti, miaka 3 baada ya mwanariadha tajika Agnes Tirop kuuliwa katika mji wa Iten na mtu ambaye anadaiwa kuwa mpenziwe, dhulma za kijinsia hasa kwa wanariadha katika kaunti ya Elgeyo Marakwet bado zimeendelea na kukabiliwa na janga hili. Wanariadha pamoja na familia ya mwenda zake Agnes Tirop wameweza kuzindua afisi maalum ya kunakili na kufikia waathiriwa dhulma za kijinsia katika jamii. Viola Cheptoo ambaye ni mwanzilishi wa wakfu wa Tirop's Angels ambao kauli mbiu yake ni kuungana, kulinda na kuzindua, amesema kuwa ni nafasi nzuri ya kumaliza dhulma ili pawe na jamii inayoheshimu jinsia. Na wakati huo huo, waziri wa michezo katika kaunti hiyo Purity Koima amesema kuwa kuna baadhi wanaojifanya wakufunzi na kutumia nafasi hiyo kudhulumu wanariadha wasichana, akisema watakabiliana na wao vilivyo.
Elgeyo Marakwet, there is a big red flag of GBV. And the leading GBV here in Elgeyo Marakwet is defilement. Child defilement, defilement ya watoto. It's happening at a very high rate, and we are saying no to that because we want to protect our kids.
Kaunti yetu iko katika kaunti 22 ambayo imewekwa the red alarm. Katika Kenya mzima sisi tuko katika ile 22 counties ambayo ina bling red. Inasema hapa GBV ni hotspot.
Tunaomba mkuwe ambassadors wa Tirop's Angels. Tunaomba mkuwe sisters keepers wa wenzenyu. Mtu akikuja kukuambia shida zake, tafadhali usiende sokoni na kwenda kusema na ukicheka ati huyu alichapwa. Sawa?